Kabisa nimshukuru mwenyekiti wa bodi Mohamed Gulam Mo Dewji kwa kuweza kufanikisha hili, na kama sisi uongozi wa bodi ya wakurugenzi alitupromise kwamba hichi kiwanja amekikuta ambacho kimenunuliwa kwa nguvu za wanachama wa Simba, yeye ataanza na awamu ya kwanza kwa kujitolea kwa kutengeneza kwa kutumia pesa yake mwenyewe mfukoni, na leo amefanikisha na tumeweza kuwakabidhi wanachama. Sisi wajumbe wa bodi ya wakurugenzi tumeweza kuwakabidhi wanachama wa Simba uwanja wao kama unavyowaona wote walivyokuja kwa wingi, walikuwa na hamu sana ya kuwa na kitu cha kwao. Kwa hiyo hii ni moja ya chachu katika kuinua mpira mguu hapa nchini. Ni mpira mguu ambao unapendwa dunia nzima, na ukiangalia tuna viwanja viwili. Tuna kiwanja kimoja kile ni cha majani asilia na hichi kiwanja kingine ni cha majani ya bandia. Kwa hiyo the same kwamba timu zinaweza zikafanya mazoezi pale, ikafanya timu A, ikafanya timu kubwa, timu A, timu B, ikafanya timu ya wanawake, Simba Queen, vyote kwa wakati mmoja. Kwa ile tatizo la uwanja kwenda viwanja ambavyo mara wachezaji wamepata injury itakuwa hivyo. Na hii ni hatua ya kwanza, na hatua ya pili Mo Dewji atatia yeye mwenyewe kwa pesa yake mfukoni kuanza kutengeneza vitu, atachangia kama milioni 500, na sisi wanachama wa Simba tutachanga. Uwanja uko wazi, lakini kwa security ya uwanja lazima tuzungushe fence. Kwa hiyo hii jukumu la kuzungusha fence ni sisi wanachama wenyewe. Tutabeba matofali, tutachanga simenti, mwenye chochote ili kuhakikisha mpaka kabla ya mwezi wa 4 tutakuwa tumeshakamilisha zoezi hili la kukamilisha uwanja. Mashabiki wa Dar es Salaam ambao wa Simba na wadau tu ambao sio wao sio mashabiki, ambao hiki kiwanja ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo waweze kutuchangia ili tuweze kukamilisha hili zoezi la kujenga hii fence, kwa sababu ni security pia. Haitakiwi kiwanja kama hichi kiwe waziwazi. Kwa hiyo tunatakiwa tukijengee. Mechi ya tarehe 4 sisi ni mnyama bwana. Unavyomjua mnyama, unapozungumzia mnyama lazima uzungumzie mnyama mwenye makucha makali ambaye ni Simba. Mechi ya tarehe 4 lazima Simba tushinde.